Naitwa Saidi Fabian Yohana. Mimi nilikuwa hapa kwenye kazi zangu, niliona mtu anatoka huko amekimbia huko. Kwa hiyo nilisikia kelele, wanasema huyu mmoja anasema mwizi, huyu anasema nisaidie. Kwa bahati nzuri ile anakuja kupita hapa ndio nikamwona kwamba ni ustazi fulani mwenyekiti wa msikiti. Sasa alipopita hapa, yule wa upanga alikuwa anamkimbiza yule kijana wa upanga alikuwa nyuma yake. Akaenda kwa yule mzee mwenye cherehani hapo, ndo akamdondokea ili aombe msaada. Na mwenye upanga alikuwa alishafika, akataka amkate yule mzee sasa ule upanga ule. Sasa yule mzee katika kukwepa upanga akasogea pembeni kwenye cherehani, ndo akamkamata yule sasa, ndo akaanza kumpiga panga sasa. Sasa alipomkatakata panga kidogo za mgongoni, yule bwana kadondoka. Alivyodondoka katika hali ya kujitetea. Kwa hiyo alivyodondoka akaweka mkono kichwani hivi ili asikatwe kichwa. Kwa hiyo yule bwana kitu alichokifanya alikata pale pale penye mkono ulipokuwa ulipo. Kwa hiyo alikata ule mkono mpaka akautoa. Kwa hicho kitu ndio nilichokishuhudia hicho.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.